Info Channel. Subscribe now.
Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Gangana Info Channel popote pale ambapo unatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Leo moja kwa moja tumefika maeneo ambapo wanapatikana mamalishe na hii ni Kisutu jijini Dar es Salaam. Mbele yako ambao unamtazama hapa ni mwenyekiti ambaye atakwenda kujitambulisha majina yake kupitia Gangana Info Channel. Mamangu, kwanza heshima yako.
Marahaba, ujambo?
Sijambo kabisa. Kwa watu ambao wanakufuatilia kupitia Gangana Info Channel, ingekuwa ni vyema kukufahamu kwa majina yako na vyeo vyako ambavyo vimekuweka hapa.
Kwa jina naitwa Havijawa Omari, ni mama lishe, pia ni mwenyekiti wa Umarikida, yani ni mwenyekiti wa umoja wa mamalishe mkoa wa Dar es Salaam. Makazi yangu napatikana Kigamboni. Leo nimekuja Kisutu. Lengo letu ni moja tu. Kisutu kuna wanachama wa Umarikida, hivyo basi tumekuja kuwatembelea na kuhamasisha waendelee kutumia nishati safi.
Okay, sawa. Leo jambo kubwa lilikuwa ni kuhamasisha kutumia nishati safi. Na tumeanza hapa ama kuna sehemu tulishaanza?
Tumeanzia mbali, tunaenda masoko tofauti tofauti, lakini leo tumekuja Kisutu. Kila mwisho wa mwezi tunaenda masoko tofauti tofauti. Lengo na madhumuni ni kuhamasisha mamalishe watumie nishati safi, waache kutumia mkaa. Macho yanabadilika tu, watu mamalishe wanaugua vifua, mamalishe wanazeeka kabla ya muda, yote kutumia nishati ambayo sio sahihi. Hivyo basi tukaona hapana, kila mwisho wa mwezi tunakuja kwenye masoko. Leo tumekuja Kisutu kuwatembelea na kuwasisitiza watumie nishati safi ya gesi.
Okay, sawa. Kwa wale mamalishe ambao wangependa kufahamu hizi nishati safi zipo vipi, kwa elimu kwa wale ambao wangependa kufahamu.
Nishati safi ni nzuri. Kwanza nishati safi bwana inaweza kukufanya wewe ukawa smart muda wote, na nishati safi inakufanya uwahi kuivisha chakula kwa wakati. Nishati safi inakufanya uendelee kuwa na wateja wengi. Nishati safi ina faida nyingi sana. Hivyo basi sisi ni mamalishe tunaomuunga Mheshimiwa Rais mkono, tukasema hapana, lazima tukutane kutia mkazo watu watumie nishati safi.
Okay, sawa mamangu, ningependa kufahamu ukiwa kama mwenyekiti wa mamalishe kwa mkoa wa Dar es Salaam, ukiachilia mbali hizi harakati za nishati safi, umefanikiwa kukaa na mamalishe na kubaini changamoto ambazo wanakutana nazo?
Mamalishe wana changamoto nyingi sana. Kwanza mamalishe kabisa, changamoto ya kwanza mamalishe changamoto ya kwanza kabisa nishati safi, wanatakiwa wapewe somo kubwa sana. Na pia gesi iko juu. Gesi inatakiwa ipunguzwe bei kwa ajili ya mamalishe ili kila mamalishe aweze kumudu gharama ya kununua gesi. Changamoto ya pili, mamalishe walio wengi wanapata mikopo ya kausha damu ambayo inawaumiza sana mamalishe. Changamoto ya tatu ya mamalishe, wapate mikopo kutoka serikalini. Nina imani Mheshimiwa Rais ana mkakati mzuri sana na kundi zima la mamalishe. Hivyo basi mimi kama mwenyekiti wa mamalishe, mamalishe wasiwe na pressure, Mama Samia atawakopesha hela kwa wingi, kwa sababu Mama Samia anasema hela zipo. Kwa hiyo mamalishe wakikopeshwa walipe kwa wakati, wasio wa kwenda huku wala huku.
Okay, sawa. Umezungumzia ishu ya mikopo kausha damu. Moja ya sababu ambayo inapelekea ni kutokana na ujira ambao wanapata. Ningependa kufahamu ukiwa kama mwenyekiti, kisheria imekaa vipi kwa yule mamalishe ambaye anamwajiri kijana wa kazi alafu anamlipa pesa ndogo ambayo haikidhi? Kisheria ipoje ukiwa kama mwenyekiti?
Hakuna mamalishe anayeajiri anamlipa pesa ndogo. Yaani kila mamalishe unayemuona, kwa mfano mimi hapa ni mamalishe na wafanyakazi 15. Pia nilitaka kupitiwa, hakuna watu wanaoongoza kwa kuajiri wafanyakazi kama mamalishe. Unamwona mamalishe anapika supu na maharage na chapati, ana wafanyakazi watatu. Hao watatu, kuna mamalishe anamlipa mfanyakazi mpaka 7,000 kwa siku. Mwingine anamlipa mfanyakazi mpaka 8,000. Sio tunaelewana? Kwa hiyo hakuna mtu anayeongoza kwa kulipa mishahara mizuri kama mamalishe. Hivyo basi mamalishe yoyote anayeniona na anayenisikiliza sasa hivi wajiamini, wafanye kazi kwa bidii. Na hata pesa zinapokuja za Mama Samia wazilipe kwa wakati na wala wasifanye udanganyifu, kwa sababu mamalishe ni kundi kubwa. Mamalishe bwana, hakuna kitu kinachoendelea bila kula. Kwa hiyo mamalishe ni chama kinacho, Umarikida ni chama kinachomsimamia mamalishe kokote pale. Mamalishe tuko vizuri.
Okay, sawa. La kumalizia hapa, jitihada za kuwafikia wale mamalishe wengine ambao bado hawajafikiwa na Umarikida zipo vipi kwa jitihada zenu?
Jitihada zetu ni kubwa sana. Mpaka dakika hii tuna Tunaenda kwenye masoko walipo mamalishe, tunawashawishi waweze kuingia kwenye umoja wetu. Bado tuna kazi kubwa ya kuendelea kuwashawishi mamalishe waingie kwenye umoja wetu, na kokote pale walipo mamalishe wananisikiliza, watakapoona hili jambo wajitokeze kwa wingi sana. Umarikida inalipa, kwa sababu ukiwa mamalishe unaondoka nyumbani kwako saa 10 alfajiri, kurudi ni saa 6 za usiku, wengine wanarudi saa 7. Lakini ukiwa kwenye umoja wa mamalishe na ukipata matatizo kwanza, jamii haikujui ya mtaani, lakini tukiwa kama mamalishe tuna uwezo wa kukusaidia kwenye matatizo, kwenye ugonjwa, kwenye msiba. Hivyo basi mamalishe yote anayenisikiliza ajiunge na umoja wa Umarikida. Ni umoja mzuri ambao tunasaidiana kwenye shida na raha, tunapeana elimu ya maisha, tunapeana ujuzi wa kupika vyakula vizuri, tunapeana yani tunasaidiana vitu vingi sana.
Okay, njia ni zipi sasa anayetaka kujiunga afate njia gani?
Njia ni nyingi, sisi tunapatikana Kigamboni Feri. Akifika tu Kigamboni Feri pale akiulizia ofisi ya umoja wa mamalishe mkoa wa Dar es Salaam anatupata. Hivyo basi waje tu kwa wingi, tunawakaribisha sana.
Na kwa vigezo kuna chochote ambacho anatakiwa kuja nacho ili aweze kujiunga?
Kigezo cha kujiunga na mamalishe na umoja wetu, lazima uwe mamalishe. Lazima uwe mamalishe na upige kazi, kwa sababu kuna viingilio kwenye umoja wetu, kuna uniform kama hizi, uwe mpambanaji.
Mimi niseme asante sana kwa muda wako.
Asante sana.
Yes bana, mtazamaji wa Gangana Info Channel, tulikuwa na mwenyekiti wa mamalishe kwa mkoa wa Dar es Salaam. So amefunguka mambo mengi, lakini pia amezungumzia kuhusiana na ile mipango ambayo wanakwenda kuiweka sawa kwa mamalishe kuhakikisha kwamba kazi yao wananufaika kwa yale mambo ambayo wanafanya, kujiajiri, wafurahie kupitia upande ambao wameweza kuchagua. Baba naitwa Jackson Jambele Bizman, inakuweka safi kabisa. Hii hapa inaitwa Gangana Info Channel. Asante mama.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.